Umelipa 400,000.
Zingine zimepotea, zipo mzee wangu.
Wewe, sisi tunazo rekodi zote. Umekaa nayo nyumbani kwako, serikali haijui, hapo umefunga mwenyewe, hata ukichota hapa nani anajua?
Sijajua utaratibu mheshimiwa.
Na tutajuaje kama ni tani 7 hizi?
Tukazipima tu. Kwa sababu mimi nilikuwa naliuza.
Wachina wale walikuwa na, alafu James, Wachina na Mkenya walikuwa wanakuja hapa.
Na wale wa China unaokuwa nao hapa. OCD kamata huyu, funga hapa, mweke siri. Peleke mahakamani. Kuna utaratibu hatuwezi kukubali sisi.
Nilikuwa naomba tu mheshimiwa aliangalie, maanake huyu mtu alikuwa anaumwa, na mtu ambaye ameumwa amekaa muda mrefu hospitali anaweza kaongea kweli. Madini yapo yote kwa kipindi chote hicho tulichochimba madini hayo na mengine hayo hapo. Naomba labda mje muangalie yako hapo. Mimi ni mume wangu na mimi ndo nilikuwa namuuguza hospitali, mtu ambaye alikuwa hoi hajielewi, na karatasi zote tunazo.
Tumekuja nyumbani kwake hapa, tumekuta kweli anayo madini ambayo ameyaficha nyumbani kwake hapa. Hakuna afisa yeyote wa serikali anayejua, na bahati mbaya sana mtambo wa kuprocess hayo madini anafanyia nyumbani kwake kwa nyuma. Hakuna afisa wa serikali yoyote aliyekagua wala hakuna leseni aliyonayo ya kufanya process. Kwa hiyo nimemwelekeza hapa mkuu wa wilaya pamoja na OCD, hapa tunasimamisha shughuli zote na haya madini yote yapimwe, yawekwe mahali fulani, na huyu bwana apelekwe mahakamani. Hatuwezi kukubali kuona kwamba madini ya nchi hii yanaendelea kukamatwa. Juzi tumekamata tani 75 Dar es Salaam, watu wanatorosha na wengine wamejificha humu humu ndani. Tunahangaika kuwasaidia Watanzania, tunatamani tuone Watanzania nao wanaheshimu sheria, sio hawa hawa Watanzania tena wanakuwa sehemu ya utoroshaji wa madini. Hilo hatutakubali. Na mimi nawaambieni, kama kuna mtu anadhani anaweza kutoroka na madini kwa awamu hii, atafute shughuli nyingine, atafute kazi nyingine. Sasa hivi madini tunayasimamia na kila mtu ajue kwamba madini haya ni mali ya Watanzania na yeye amepewa leseni ya chimbe kwa uaminifu.